Hakuna mwanaume yoyote duniani anaweza kuoa mwanamke kwa vigezo vya shepu au makalio. Dada yangu, kila mwanaume ana ndoto za kuoa mwanamke mwenye akili. Sasa tumsikilize huyu dada, anatema nondo za msingi. Hebu naomba tumsikilize, atakujenga kisaikolojia. Tumsikilize.
Unakuta mwanamke ana miaka 32 anaringia uzuri, mara o na shepu, mara o mimi niko hivi, mara nani amekwambia kuna mrembo mwenye miaka 32? Unapofika huo umri, watu hawaangalii umeumbwaje, watu wanaangalia una nini kichwani. Je, wewe ni mama bora kwa wanao? Wewe ni mke bora kwa mumeo? Je, ukiachiwa familia unaweza kuiongoza? Je, ukiachiwa ofisi unaweza kuiongoza? Unaweza kutunza fedha? Unamiliki nini? Hivyo ndio vinakufanya uheshimike. Unapofika miaka 31 na kuendelea, watu hawakuheshimu kwa muonekano. Heshima unapewa kwa kile unachokimiliki kichwani na katika hali ya kawaida tu. Una nini? Sasa wewe endelea kuringia uzuri, unachelewa na kupoteza muda. Hakuna mrembo mwenye miaka 30 na kuendelea. Nyie ni watu wazima na wote mko sawa. Warembo tunawapata kwenye 18 hapo mpaka 25. Huku kwingine unaangaliwa una akili kiasi gani. Mwanamke, pambana kuwa na akili kichwani kuliko kugharamia uzuri ambao una mwisho. Weka kitu kichwani, jiwekee assets zako, mheshimu mumeo, lea watoto wako, kuwa mke bora kwa mumeo, kuwa mama mzuri kwa watoto wako, kuwa mke mkwe mzuri kwa wakwe.
Sasa wewe endelea kupoteza muda kutengeneza makalio.